Karibuni sana SHARON RINGO FOUNDATION. Karibuni mjisikie nyumbani. Hapa ni Bani Pre and Primary School, tupo Mbezi Msakuzi.
Tulikuwa na moja ya programu yetu ya Mama Kanituma Africa Go Green. Tulikuja hapa kwa ajili ya kupanda miti zaidi ya 235. Kiukweli tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwanza tumefika katika msimu mwafaka, mvua zinanyesha. Kwa hiyo tumeshirikiana na wanafunzi, tumepanda miti yote kwa pamoja.
Sharon Foundation leo mmetufurahisha, mmetuletea miti, mmeona namna gani watoto wetu wamejifunza kupanda miti na kufurahia mazingira. Kabla ya kupanda miti tuliwauliza maswali, wanafahamu nini kuhusu miti? Wakatusimulia kuwa miti inaleta kivuli, miti inatupa matunda, miti inasaidia viumbe hai wengine kukaa.
Kwanza kabisa tunahakikisha kwa miti ambayo ipo katika maeneo ya shule haikatwi, na tunahakikisha kwamba tunaitunza mara kwa mara. Kwa miti midogo tunaimwagilia maji na kuiwekea mbolea. Halikadhalika hata kwa miti mikubwa tunaiwekea mbolea mara kwa mara, na tunahakikisha kwa sababu tuna watoto ambao wanasoma hapa, kwa hiyo ni watoto wa umri tofauti. Kuna wengine wanapenda kucheza chini ya miti, na wakati mwingine inaweza ikasababisha miti hiyo ivunjike. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwaelimisha kwamba wanatakiwa wasivunje miti.
Mume wangu ni Jaji Mkuu wa Tanzania. Miti mnayoiona hapa amekuwa akiipanda kwa miaka kadhaa sasa. Kila mara akienda Dodoma analeta miti inayoitwa midodoma. Mingine inakubali, mingine inakataa, lakini bado hatujakata tamaa, tunaendelea kupanda miti kwa sababu miti ndio kila kitu.
Tunamshukuru mke wa Jaji Mkuu wa Tanzania, kwani yeye amekuwa ni kinara, amekuwa ni balozi wa SHARON RINGO FOUNDATION katika kutuunganisha na wadau mbalimbali ikiwemo hii serikali ya mtaa ya Msakuzi na shule zingine kama Makamba. Mke wa Jaji Mkuu ametusaidia katika kuongeza wadau.
Vile vile leo tumepokea miti, tukaamua kugawana na shule ya Makamba nao waweze kupanda miti kiasi kadhaa, japo wametuomba mingine, lakini tuta facilitate, tutawawezesha ili waweze kupata miti mingine.
Tuko hapa leo kutekeleza moja kati ya mradi wetu ambao unaitwa Mama Kanituma Africa Green, ambapo lengo lake ni kupanda miti milioni 2 katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuko hapa shuleni leo kuikabidhi miti hii kwa wanafunzi, na tunaomba wanafunzi muitunze pamoja na kuilinda miti hii.
Naishukuru taasisi ya SHARON RINGO FOUNDATION kwa kutuletea idadi ya miti 200 kwa ajili ya kupanda shuleni kwetu hapa ili kudumisha kijani. Itasababisha shule yetu ionekane katika muonekano mpya, na naahidi kuitunza hii miti kwa hali na mali ili hali tu mazingira yetu yawe safi.
Tukiwahamasisha vizuri, tukawasaidia kupata miti na wenyewe wakapanda miti ya kutosha, then Msakuzi itakuwa ya kijani.
Ni mafanikio makubwa tumeyapata kwa kuongeza wadau, na kumbe tumetambua mwamko mkubwa katika jamii ambazo inazunguka shule hizi ambazo zipo katika mikoa yetu, zipo katika wilaya zetu, zipo katika kata zetu. Kwa pamoja tumeweza kushirikiana na tumeongeza mwamko kwa jamii kwamba wanatambua sasa kumbe ni wajibu wa kila mmoja katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, katika kuyatunza mazingira.
Hapa tunafurahia watoto wakati wa msimu wa maembe, wanajifunza kuangua maembe kwa kutumia mawe au miti. Wakati wa msimu wa machungwa pia tuna machungwa yako pale. Tunawaruhusu mtu anayepata machungwa yaliyokomaa anaenda anachukua anakula. Kama ulivyowaona wamefurahia sana. Wengine ilikuwa ni mara yao ya kwanza kupanda miti, lakini wengine wameshawahi kupanda. Lakini kama ulivyoona wamefurahia sana. Hata miti ambayo haistahili kupandwa sehemu fulani wanataka tu kupanda. Mwingine akaniambia atajaribu, hajawahi kupanda atajaribu. Lakini kwa kweli nimefurahi, nimeona wamefurahia kupanda miti. Mpaka wale watoto tulikuwa tunafikiri watoto wa darasa la kwanza hawataweza, lakini wameweza kupanda miti. Kwa hiyo kwa kweli mwitikio wao ni mzuri, wamefurahi sana.
Tunashukuru SHARON RINGO FOUNDATION Kwa kuja na ubunifu huu mzuri wa kuhakikisha kwamba shule zinapata miti na zinaipanda hiyo miti. Mathalani leo tulivyokuwa tunapanda miti, mliona walishiriki kupanda miti, lakini pia walifurahi sana. Kila mmoja alikuwa anatamani ahakikishe kwamba anapanda miti mingi kadri inavyowezekana.
Wito wangu, yani kila msimu wa mvua kama hivi tukiweza kupanda miti, nafikiri Dar es Salaam itakuwa kijani. Na sisi kama shule taasisi tunawaahidi tutaendelea kupanda kila mara mnapokuwa na nafasi ya kutuletea miti, karibuni sana. Tutajitahidi kuwashawishi wanafunzi wamwagilie maji. Kila mwanafunzi tuna uhakika jinsi walimeshiriki katika kuipanda hii miti, kila mmoja atakuwa anagundua mti wake uko wapi, tutawashawishi waweze kuimwagilia maji na kuitunza, kuipalilia.
Nitoe hamasa sasa kwa viongozi wengine, hasa hasa wa serikali, labda wake wa viongozi, waume wa viongozi mbalimbali, namna gani wanaweza wakashirikiana nasi SHARON RINGO Foundation katika kutekeleza mradi wetu wa Mama Kanituma Africa Go Green, kwani tuna lengo la kupanda miti mingi, miti milioni 2 kila mwaka. Hivyo basi tunaomba washirikiane na sisi.
Tunaomba mtupelekee shukrani zetu nyingi kwa Sharon. Mtoto mdogo lakini anafanya mambo makubwa. Tunafurahia, tumehamasika, tumefurahi na watoto wengine pia tutawahamasisha wamuige Sharon. Ila tutamwomba siku moja Sharon aje kuwatembelea watoto wenzake na pengine atapata naye nafasi ya kupanda mti wake shuleni kwetu. Iwe kumbukumbu ya maisha yake.
Mabadiliko ya tabianchi ni halisi, tuchukue hatua sasa. Mama Kanituma, Africa Go Green.